Kwa sababu ya taharuki hii na ombwe kubwa la uongozi wa kisiasa lililojitokeza tangu tutangaze UKUTA, viongozi wakuu wa kidini wa madhehebu mbalimbali ya dini zote kubwa hapa nchini, yaani mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, mkuu wa Kanisa la Kianglikana Tanzania, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Katibu mkuu wa Baraza la Kikristo Tanzania CCT, yani Christian Council of Tanzania, mkuu wa Kanisa la Anglican, Kanisa la African Inland Church Tanzania, Katibu mkuu wa Baraza la Makanisa Kipentekoste Tanzania, mkuu wa makanisa Kipentekoste ya Kikarismatiki, Mufti mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Mufti mkuu wa Zanzibar wametuomba na kutusihi katika vikao mbalimbali tulivyofanya pamoja nao tuwape muda wa wiki 2 au 3 ili waweze kufanya jitihada za kuonana na Rais Magufuli kwa lengo la kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro huu wa kisiasa ili kuliepusha taifa letu na machafuko ya kisiasa na umwagaji damu. Aidha, sio viongozi wa kidini tu ambao wametuomba kuahirisha UKUTA kwa muda. Viongozi wa taasisi za kiraia kama vile Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Legal and Human Rights Center, Taasisi ya Mwalimu Nyerere, yani Mwalimu Nyerere Foundation, Jukwaa la Wahariri na Jukwaa la Katiba, nao wametusihi tuahirishe UKUTA kwa muda ili tutoe fursa kwa jitihada za mazungumzo na majadiliano kufanyika. Sisi CHADEMA tunatambua na kujali haki zetu za kisiasa kama zilivyofafanuliwa katika katiba na sheria za nchi yetu. Hata hivyo, tunajali na kuheshimu kwa kiasi kikubwa zaidi haki ya Watanzania ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yao kama ilivyotamkwa na ibara ya 14 ya katiba. Tunatambua mchango mkubwa ambao umetolewa na dini zote hapa nchini katika kutunza utulivu uliopo Tanzania na katika ustawi wa kijamii wa Watanzania. Tunaelewa rai ya viongozi wetu wa kiroho juu ya umuhimu wa kutafuta suluhu ya mgogoro huu wa kisiasa kwa mazungumzo na majadiliano. Tofauti na wengine ambao wamekataa hata kuwaona viongozi hawa wetu wakuu wa kidini, sisi tunawaheshimu viongozi wetu wa kidini. Tumekutana nao na sio mara moja. Tumekutana nao mara kadhaa. Tumesikiliza na kutafakari wito wao wa kuahirisha UKUTA kwa wiki 2 au 3 ili wapate fursa ya kuzungumza na Rais Magufuli na serikali yake. Huu ni wito wa busara na wenye kulijali taifa letu na wajibu wake. Sio wito unaopaswa kupingwa kwa sababu nyepesi nyepesi. Tofauti na wengine, sisi wa CHADEMA hatuwezi kuwakaidi viongozi wetu wa kidini katika wito wao huu wa busara. Kwa sababu hizi zote, tunaomba na kuwatangazia viongozi wetu wa ngazi zote wa CHADEMA pamoja na wanachama, waheshimiwa wabunge wakiwemo, waheshimiwa madiwani, wafuasi na mashabiki wetu na Watanzania wote popote walipo, kwamba tunaahirisha kwa mwezi mmoja mikutano na maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika nchi nzima kuanzia kesho Septemba mosi, ili kutoa nafasi kwa viongozi wetu wa kiroho kutafuta suluhu ya jambo hili kwa kukutana na rais na serikali yake.